Tunu tulizoachiwa na wazazi wetu au wazee wetu ni umoja na mshikamano. Tusitetereke kwenye umoja na mshikamano. Naomba sana, kwa tofauti zozote tutakazokuwa nazo, lakini tusisahau umoja na mshikamano. Taifa letu hili kujengeka kwake ni kutokana na umoja na mshikamano. Leo nimeona mfano mzuri sana pale Kiwira. Nimepita Kiwira, nimekuta diwani wa kata ile ni wa Chadema, lakini ameshikana na watu wote. Maendeleo yanayotekelezwa pale ni ya kupigiwa mfano. Zile siasa ya kwamba mimi ni nani, mimi ni nani, maendeleo hakuna, hazipo. Niombe sana, endelezeni hilo. Chama chochote ulicho, ideology yoyote ulio nayo, wewe ni Mtanzania na huna pengine isipokuwa Tanzania. Maisha yako, kufaidika kwako ni kuijenga Tanzania. Kwa hiyo fikira yote ulio nayo ya kisiasa, wazo lolote ulilo nalo la kisiasa, ungana na Watanzania tujenge Tanzania yetu. Kuna kipindi tutafanya siasa. Siasa zinapokwisha, wote tuungane twende tukajenge nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, umoja na mshikamano, chama na serikali, lakini viongozi wengine. Kuna viongozi wetu wa kimila ambao tukiwashirikisha mambo yanakwenda vizuri zaidi kule kwa wananchi. Wao ndio wanaosema na wananchi na ndio wanaosikika na ndio wanaoaminika. Kwa hiyo tukishirikiana na viongozi wa kimila na viongozi wa kidini, mambo yatakwenda vizuri. Nihimize sana umoja na mshikamano.